Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Habari kamili. Moscow. Shambulio la Urusi katika kituo cha mafunzo cha karibu na mji wa kati wa Ukraine wa Zhytomyr linadaiwa kuwaua wanajeshi 100 wa Ukraine na wengine wa kigeni. Hayo ni kwa mujibu wa habari za Urusi ambazo hazijathibitishwa. Taarifa hizo zinatolewa katika kipindi ambacho kwa siku ya pili jeshi la Urusi liliripotiwa kutumia silaha nzito za makombora ya masafa marefu la Kinshasa tangu livamie Ukraine. Msemaji wa wizara ya ulinzi wa Urusi Igor Konashenkov amesema shambulizi hilo lilifanyika katika kituo cha jeshi cha mkoa wa Mykolaiv. Serikali ya Urusi imesema kituo hicho kilikuwa muhimu kwa ajili ya ujazaji wa mafuta kwa mizinga Ukraine na kadhalika. Wameripua karakana ukarabati wa mizinga hiyo. Hata hivyo, bado haijawa wazi silaha gani hasa zimetumika katika shambulizi hilo la Zhytomyr.
DW Habari za Ulimwengu.
Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo jana ametoa wito wa mazungumzo ya kina ya amani kufanyika na Urusi na pia akaitaka Uswisi kuwachukulia hatua mabwenyenye wa Urusi ambao wamesema pesa zao zinasaidia kuendeleza vita nchini humo. Zelensky, ambaye hutoa miito ya mara kwa mara ya kusaidiwa kwa nchi yake, amewaambia waandamanaji waliokuwa wanapinga mapigano mjini Bern, Uswisi, kupitia njia ya video kwamba mabwenyenye hao wa Urusi wanaweka fedha zao katika benki za Uswisi, kwa hiyo akaunti zao zinastahili kufungwa. Taarifa za kijasusi za Uingereza zimetahadharisha kwamba Urusi imevunjika moyo kutokana na hatua ya kutotimiza malengo yake na sasa inatumia mkakati wa kumaliza nguvu kwa kuwashambulia raia, jambo ambalo huenda likauzidisha mzozo wa kibinadamu nchini Ukraine. Lviv, Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamesonga ndani zaidi katika mji wa Mariupol ulioathirika zaidi na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, ambapo inaarifiwa kuwa mapigano makali yamepelekea kufungwa kwa kampuni moja kuu ya chuma, huku serikali ya eneo hilo ikitoa wito wa msaada zaidi katika mataifa ya Magharibi. Mkanda wa video uliokuwa na ujumbe kwa viongozi wa nchi za Magharibi uliothibitishwa na shirika la habari la Associated Press umemwonyesha afisa mmoja wa polisi wa Mariupol akisema kwamba watoto na wazee wanafariki kutokana na mashambulizi ya Urusi katika mji huo. Kutekwa kwa mji wa Mariupol itakuwa ni hatua kubwa ambayo imepigwa na wanajeshi wa Urusi katika vita hivyo, ukizingatia kwamba wamekuwa na wakati mgumu kupenya katika miji mikuu wiki 3 baada ya kuanza uvamizi huo. Gazeti la New York Times limemnukuu mwanajeshi mmoja wa Ukraine akisema shambulizi la roketi limesababisha vifo vya hadi wanamaji 40 katika mji wa kusini wa Mykolaiv hapo jana. Washington. Marekani imeelezea kutofurahishwa kwake na ziara ya rais wa Syria Bashar al-Assad katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Katika taarifa iliyotumwa kwa shirika la habari la Ufaransa AFP, Marekani imewataka washirika zake kutokuwa na usuhuba na serikali inayotuhumiwa kwa matukio ya uhaini. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Ned Price amesema hawajafurahishwa na hatua hiyo wanayoiona kama kujaribu kumhalalisha Bashar al-Assad. Price amesema Assad ndiye wa kulaumiwa kutokana na vifo na madhila ya Wasiria. Ziara ya Assad katika Umoja wa Falme za Kiarabu ilikuwa ya kwanza ya kiongozi huyo katika nchi ya Kiarabu tangu kuanza kwa mapigano hayo ya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria mwaka 2011. Zaidi ya watu nusu milioni wamefariki dunia kutokana na vita vya Syria.
Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Riyadh. Waasi wa Kihuthi wamefanya mashambulizi kadhaa kusini mwa Saudi Arabia, likiwemo moja lililolenga kampuni moja inayoendeshwa na kampuni ya mafuta ya Aramco huko Jizan. Kulingana na taarifa iliyotolewa na muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen, hakuna mtu yeyote aliyepoteza maisha. Muungano huo wa kijeshi unadai ndege nne zisizokuwa na rubani ndizo zilizotumwa katika eneo hilo ambalo aghalabu hulengwa na makombora ya Wahuthi. Inaarifiwa kwamba baada ya mashambulizi hayo, ndege hizo zisizokuwa na rubani zimeharibiwa karibu na Yemen, sambamba na kombora moja lililokuwa limerushwa kuelekezwa mji wa Jizan. Mashambulizi haya yanafanyika baada ya mtambo wa kusafisha mafuta katika mji mkuu wa Riyadh kushambuliwa mnamo Machi 10 katika shambulizi ambalo Wahuthi walidai kulitekeleza. Doha. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck anatarajiwa kukutana na Emir wa Qatar leo, huku usambazaji wa gesi ukitarajiwa kuwa ajenda kuu ya mazungumzo yao. Ujerumani iko katika harakati za kutafuta nchi mbadala ya kununua gesi kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Na sasa inaarifiwa kwamba Habeck, ambaye anatokea chama cha wanamazingira cha Kijani, atakutana na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na mawaziri wa serikali ya Qatar. Sehemu kubwa ya gesi ya Qatar kwa sasa inasambazwa katika nchi za bara Asia, ila Ujerumani inataka kuingilia kati na kusaini mikataba mifupi na ya muda mrefu ya kusambaziwa nishati hiyo muhimu. Habeck baadaye atasafiri na kuelekea katika nchi ya Umoja wa Falme za Kiarabu ambapo atakutana na mawaziri. Algiers. Algeria imeamuru balozi wake nchini Uhispania kurudi nyumbani kutokana na hatua ya Uhispania kuunga mkono mpango wa utawala wa ndani wa Moroko katika koloni la zamani la Uhispania lenye utata la Sahara Magharibi. Taarifa ya wizara ya mambo ya nje ya Moroko imelaani hatua hiyo ya ghafla ya Uhispania kuubadili msimamo wake kuhusiana na suala hilo. Uhispania imekuwa haiungi mkono upande wowote katika mzozo huo kati ya Moroko na Algeria. Waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares hapo juzi aliunga mkono pendekezo la mwaka 2007 la Moroko la kuupa utawala wa ndani Sahara Magharibi, akidai huo ndio msingi wa kweli wa kuumaliza mzozo huo wa muda mrefu. Na hatimaye London. Mwanamfalme William na mkewe Kate wameanza ziara ya wiki moja huko Amerika ya Kusini na eneo la Caribbean leo, licha ya baadhi ya mataifa ya kanda hiyo kutafakari kuyapa kisogo mahusiano yake na ufalme wa Uingereza. Wawili hao wamepangiwa kuitembelea Jamaica, visiwa vya Bahamas na taifa dogo la Belize kwa ziara inayonuiwa kuimarisha mahusiano ya Uingereza na mataifa ya Jumuiya ya Madola katika wakati Malkia Elizabeth akitimiza miaka 70 kwenye kiti cha enzi. Na msikilizaji, huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.